Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for touching me, Jesus. What I need, give me some more. Oh, thank you for touching me, Jesus. What I need, give me some more. Say thank you, Lord.
For touching me, Jesus. What I need, give me some more.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you
Oh,
for touching me, Jesus.
see what I need from you, Lord. Give me more, Lord, Lord.
Give me some more.
Thank you.
Thank you
Yeah.
for touching me,
Thank you for touching me, Jesus. Yeah.
What I
Give me some more, Lord.
give me some more.
Thank you, Lord.
Natoka, natoka. Mimi sina jina, sina jina ndio.
Umetokea wapi?
Nimetoka mbali sana, nimetoka mbali sana.
Eh? Umekaa naye muda gani huyu? Eh?
Nina muda naye mwingi sana, nina miaka 3 sasa.
Eh? Ulimwingiaje? Ulimwingiaje?
Mimi nimetumwa tu jamani, ndio.
Umetumwa? Nani amekutuma? Eh?
Wamenituma, nilitumwa na bosi wake kwanza.
Eh? Nani bosi wake?
Bosi wake
Anaitwa? Kwa alikutuma ufanyeje?
amenituma nije kuharibu kila kitu.
Nini?
Mipango yake yote ni haribu.
Mipango gani?
Huyu jamaa huyu ana nyota kali sana.
Ehe. Ana?
Ana nyota kali sana huyu.
Kwa hiyo
Sisi hatutaki huyu aendelee katika kitu chochote.
ila
Tunataka awe hivi hivi, awe anahangaika tu.
anahangaika. Ayaanza kuondoka. Come on. Come on. Come on. Mighty name Jesus. Ondoka. Toka. Eh? Stand up. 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 Look at me. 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 Ondoka, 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 ondoka. In the mighty name of Jesus.
Naondoka.
In the mighty name of Jesus.
Naondoka.
In Jesus' mighty name.
Naondoka.
In the mighty name of Jesus.
Naondoka.
In Jesus' mighty name. Yes.
Nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali sana.
Wapi?
Sijataka mtakuja nikawaelekezeni.
Eh?
Nimetoka mbali sana jamani.
Umefikaje hapa?
Hapa nimefika. Kimuujiza ujiza tu jamani.
Vipi umefika muujiza? Ukitokea wapi?
Mimi nilikotoka nimetoka mbali sana jamani.
Wapi?
Mbali sijui hata kuelezea nashindwa jamani. Nimetoka huko mbali lakini lengo langu kubwa kumharibia huyu mtoto asiende kokote kule anakotaka kufika.
Alafu?
Alafu lengo langu mimi nimuue.
Alafu kishamuua?
Nikishamuua nitumie nyota yake kwa sababu nyota yake kali sana.
Alafu?
Ili mambo yangu yaende vizuri. Bila nyota ya siwezi kutumia mambo, siwezi kufanya mambo yangu yanavyotakiwa.
Kwa nini?
Nyota yangu mimi haina uwezo wowote.
Kwa hiyo
Na ndio maana nataka nitumie nyota ya udogo ili mambo yangu yaniendee.
Wewe jina lako nani?
Mimi sina jina kwa kweli.
Una jina?
Ndio.
Sasa unakuwaje una jina?
Mimi nimetumwa tu jamani. Sina kosa lolote, mimi nimetumwa tu.
Nani amekutuma?
Amemtuma.
Amekutuma wapi?
Ndio. Kagoba. Na huyu kijana alikuwa kama fundi wake.
Fundi wake.
Ndio. Sasa huyu kijana
Kwa alikuwa fundi anatengenezea wapi?
Goba Center.
Goba Center.
Eh.
Okay.
Sasa huyu kijana alikuwa
Nani anakaa Goba Center? Nani anakaa Goba Center? Unamfahamu? Unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni fundi pikipiki kweli?
Mara ya kwanza mimi kufahamiana naye alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza pikipiki kwa huyo ambaye anamsema hapo. Ndio, na mara ya kwanza mpaka anafika hapa ilikuwa 2019 au 18. Alikuja hapa akanambia kwamba kuna ndoto ameota, anaona anaenda kuzikwa, yeye yuko kwenye jeneza, afu kuna watu wanamsindikiza, yuko kwenye jeneza amelala, hawezi kuamka. Kwa hiyo na baada ya hapo kulikuwa na rafiki yake sana, alikuwa anakaa Goba nje ya nne. Alipata ajali kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo akanambia safari ya yule alivyoondoka, naona na mimi ndo naenda kufuata na ninaona kabisa.
Kufuata.
So nikamwambia twende kanisani, kila kitu kitakuwa sawa.
Umeshapata brochure? Umepata brochure? Kwa hiyo kumbe unamfahamu?
Ndio namfahamu.
God is delivering. Delivering him. In Jesus' mighty name.
Good, good. Give me some more. Yeah. Oh,
Toka kwanza, hebu soma kwanza. Umetoka? Unione baada ya ibada, sawa? Unione baada ya ibada, sawa?
Ah, sawa.
I need some more. I need some more. Oh yeah. I need some more. I need some more. Yeah.
Say, I am free in the name of Jesus.
Sema niko huru katika jina la Yesu.
I am free in the name of Jesus.
Niko huru katika jina la Yesu.
I am free in the name of Jesus.
Niko huru katika jina la Yesu.
I am free in the name of Jesus.
Niko huru katika jina la Yesu.
Say, I am free in the name of Jesus.
Sema niko huru katika jina la Yesu.
I decree and declare you are free.
Nakiri na kutangaza uko huru.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You are free in the mighty name of Jesus.
Uko huru katika jina uweza Yesu.
You are free in the mighty name of Jesus.
Uko huru katika jina uweza Yesu.
Jesus. You are free in the mighty name of Jesus.
Uko huru katika jina uweza Yesu.
Go and succeed in all your ways.
Nenda kafanikiwa katika njia zako zote.
Go and succeed in all your ways.
Nenda kafanikiwa katika njia zako zote.
Say thank you, Jesus, for giving me some more.
Sema asante Yesu kwa kunipa zaidi.
Say thank you, Jesus, for giving me some more.
Sema asante Yesu kwa kunipa zaidi.
Thank you, Jesus, for giving me some more.
Asante Yesu kwa kunipa zaidi.
Thank you, Jesus, for giving me some more.
Asante Yesu kwa kunipa zaidi.
Forgive me some more.
Kwa kunipa zaidi.
My life is bright life in the name of Jesus.
Maisha yangu ni maisha angavu katika jina Yesu.
In the name of Jesus.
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 Katika jina Yesu.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus, for touching me again.
Asante Yesu kwa kunigusa tena.
For touching me again.
Kwa kunigusa tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I decree and declare you will never be the same in the name of Jesus.
Nakiri na kutangaza hautakuwa kama ulivyokuwa katika jina la Yesu.
I decree and declare your spiritual life is going to be uplifted in the name of Jesus.
Nakiri na kutangaza maisha yako ya kiroho yatakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
I decree and declare you will be praying like never before in the name of Jesus.
Nakiri na kutangaza utakuwa ukiomba zaidi kuliko mwanzo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I release the spirit of prayer in your life.
Naachilia roho ya maombi kwenye maisha yako.
I release the spirit of prayer in your life.
Naachilia roho ya maombi katika maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I release the spirit of prayer in your life.
Naachilia roho ya maombi kwenye maisha yako.
I decree and declare you are going to be a prayer warrior.
Nakiri na kutangaza unaenda kwa mwombaji sana.
I decree and declare you are going to be a prayer warrior.
Nakiri na kutangaza unaenda kwa mwombaji sana.
I decree and declare you are going to be a prayer warrior.
Na kutina kutangaza unaenda kwa mwombaji sana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let your life be a peaceful life.
Maisha yako nayo ni maisha ya amani.
Let your life be a peaceful life.
Acha maisha yako yawe na maisha ya amani.
Let your life be peaceful life.
Acha maisha yako yawe ni maisha ya amani.
In the name of Jesus, I release you.
Katika jina la Yesu. Na kuachilia,
Let Holy Spirit lead your way.
acha Roho Mtakatifu aongoze njia zako.
I release you right now.
Na kuachilia sasa.
Let Holy Spirit lead your heart, your soul, your spirit.
Acha Roho Mtakatifu aongoze moyo wako, nafsi yako, roho yako.
Let Holy Spirit be a best friend to your life.
Acha Roho Mtakatifu awe ndio rafiki bora kwenye maisha yako.
Yes.
Ndio.
As I said, let the peace of the Lord go with you.
Kama nilivyosema, acha amani ya Bwana iende nawe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.